Na au tutafsiri? Si tafsiri chochote. Si tafsiri. Kuna watu wanasubiri waseme. Hawapo hapa. Anyie mnanielewa kwa sababu hii darasa haijaanza leo. Sawa, tunafahamu ne? Sasa kuna wale wanaochupia treni kwa mbele wale. Wao wanafikiria kwamba mimi nakurupuka tu kusema ya maneno. Mimi sikurupuki kwa sababu najua mimi nyewe nimewalea vipi, tumeanzia wapi na sasa tuko. Kwa hiyo chochote nitachosema nyewe mnanielewa. Kuna hawadandia treni kwa mbele wanaofuatia klipu za Adili. Unaye hukata klipu chwa akawapa haya hiyo wakatukana. Wakatia kidogo chwa. Wanakuambia wewe unafanya ukorofi mbona? Anawakatia chwa maneno matatu manne, basi wanatukana. Tunaelewana? Taasubi za mazoea zisitusumbue. Tunaelewana? Natoa mfano mmoja, maana nikikwambia nina mengi ya kusema hamuelewi. Nakupeni mfano mwingine. Kuna sehemu moja nilikwenda, sisemi ni wapi. Nilipokwenda hiyo sehemu kulikuwa na wagombea wawili, sawa, wa ubunge. Maana watu wengine wanasema manake usitaje wagombea misikitini utawachanganya watu. Mbona mjachanganyika mpaka leo nyie? Wamechanganyika wao. Au mmechanganyika nyie? Sasa mnajua tunachokizungumza. Sasa wasipotaja msikitini wakataja wapi? Mtu mwema atajwa wapi? Na mbaya atajwa wapi? Vipi hao watu hawa? Basi na wao wenyewe akija wafukuzeni, mwambie msije huku, mtatuchanganya, si ndio? Maana hapa kenda mpinzani. Kwa hiyo mara manzali msikitini kwenu kaja mpinzani hatuwaziki nyie. Mbona haijatokea hiyo kitu? Acheni utoto huo, usikuhangaisheni. Sitaki kusema mengi. Nilienda hiyo sehemu. Nilienda, wananilazimisha hawa watoto. Nilienda, nilipokwenda nikakutia wagombea wawili wa ubunge. Mmoja mpinzani, mmoja sio mpinzani. Huyu mpinzani pakiwa mahali pana madrasa hata sijui nitumie lugha. Huyu alikuwa sio mpinzani. Sawa eh? Kwa ufupi mtawala. Sawa? Pakiwa na madrasa atakajengwa anakwenda kujenga. Sawa? Pakiwa na msikiti una kasoro anakwenda kutengeneza. Pakiwa na kisima cha takachimbwa anakwenda kuchimba. Pakiwa na shule atakajengwa anakwenda kushughulikia. Pakiwa na hospitali atakajengwa anakwenda kushughulikia. Tunaelewana sijui? Kwa ufupi, kwenye jamii yetu sio tunahitaji kitu gani? Si ndio hivi? Huyu mpinzani aliyokuwa si mtawala hana anachokifanya. Tunaelewana? Walimwita wakamwambia, bwana wewe mtu mzuri sana we, lakini wewe chama chako kibaya, lakini kama ungekuwa kwenye chama chetu cha upinzani ungekuwa mbunge maisha. Kwa hiyo wanamkubali, wanakataa nini? Sasa hao tunawachukuliaje? Hawataka maendeleo, hata mtu. Si mnanielewa? Huyu aliyi mpinzani na ndio chama chao mwenzao wako naye, si ndio? Miaka 20 yuko pale katika utawala, hana alichokifanya. Huyu kaja siku mbili kashafanya yote haya, mpaka wanamwita mwenyewe wanamwambia, bwana we mtu mzuri, lakini hawa tunataka maendeleo, tunataka mtu sie. Ninayo mengi ya kusema na kurudi tena. Wakinichokonoa hawa, sisi tunataka maendeleo, tunataka mtu. Ndio huyu basi analeta. Manake hajapata tu. Akishapata sawa, huyu hajapata afanye hivi. Huyu aliyekuwa aliyekushapata afanyaje? Ndio maana nilisema hakuna mpinzani. Narudia.
Tunafahamiana? Nikitoka napita hapa. Kama kuna tindikali mwageni tu nyinyi. Na kwa mfumo huu, kwa kuwa jamii yetu haifahamu ifanyalo, hatuwezi kufanikiwa. Lazima tubadilike. Na wenye insafu ndani ya nafsi zao wamekubali, wakasema sa maendeleo yaliyopatikana ndani ya miaka mitano hii ni ya kwetu wote pamoja. Hamkusikia nyie? Wengine wabaki hamna lolote. Huo sio Uislamu. Mtu akifanya kitu kizuri sema akafanya kizuri, akifanya kibaya sema fanya kibaya. Ndio Uislamu. Haizingatiwi wampenda au unamchukia, hicho kitu hakizingatiwi. Hiyo tena nyingine wapelekei, utapata viewers nyingi hapa. Wewe ndio ukamalize ile nyumba yako kule, maana wewe ndio unakuchomekea humo. Tena usio kaniwekea picha mie. Tunaelewana mashehe eh? Kwa anasema walaisa min sha'nina huna, si jambo letu kuzungumzia mambo ya familia hapa. Shekhe anasema kwenye mambo ya familia hapa si jambo letu, tunaonyesha tu. Sawa eh? Wala huwa an nufassila alqawlan fi ahkami al-usra, kupambanua kwenye hukumu za kifamilia hatukusudii hivyo. Fahadha amrun yatulu, jambo hili linakuwa refu, na ndio maana toka muda huo tuna mistari minne hii, muda ushaisha ule. Tunaelewana? Hili jambo ni refu, ni kubwa, ili lifanyiwe kazi hasa, kila mmoja asimame na familia yake, apambane nayo inyoke, ili jamii ikae sawa. Tunaelewana? Fahadha amrun yatulu, jambo hili la kuwa refu sana. Wala tattasi'u lahu dirasatina, na wala haijatanuka sana darasa yetu hapo. Wala huwa matlubina, na sio malengo yetu kwa kweli. Wa innama yakfina, itutoshe tu kwamba annushira ila maalimi tanzimi alislami fi mawdhu'i al-usra, itutoshe annushira kule kuashiria ila maalimi, katika kuonyesha maalim atandhimi ya mpangilio alislami wa Kiislamu fi mawdhu'i al-usra, kwenye mambo ya kifamilia. Wa huwa min samimi nidhamu al-ijtimai, na hili ndiyo jambo kubwa katika mpangilio wa jamii fil islami, ndani ya Uislamu. Yani katika kitu muhimu sana, katika kitu kilichokuwa bora, katika kitu kilichokuwa ndo kiini ni familia katika jamii, kama ambavyo viungo ndiyo kiini katika kiwiliwili. Ukikosa mikono miwili utakuwa na kasoro kubwa. Ukikosa mikono na miguu utakuwa na kasoro kubwa. Lakini ukiwa sahihi, tambua fulani yuko sahihi, na jamii iko hivyo. Kila familia zinavyovurugika na jamii ndivyo inamalizika, inavurugika. Na kwa hatari zaidi kwamba ikiharibika nyumba hii, yaambukiza hii, yaambukiza hii, wala usije ukajidanganya kwamba wewe una stamina za kulea, madhal jamii ni mbovu, utashindwa tu. Ila Allah subhanahu wa ta'ala umuombe sana akutilie msaada. Tunaona mitaani sisi ndo tunao watoto, ni ndani ya nyumba yako mtoto wako acheza mziki wapigwa na nyumba ya jirani. Sasa umesalimika we? Na nyimbo haijua, na huwezi kwenda kumwambia jirani yako bwana we, huu mziki usipige. Unaweza? Au mziki ukipiga basi piga usikie ndani ya nyumba yako tu. Unaweza? Utasalimika vipi? Wewe utasema mimi kwa kupiga mziki bwana, au si eh? Lakini wanao nyimbo zote wazijua. Mimi naye mwanangu ana miaka 2.5, ajua nyimbo zote.
Miwili na nusu. Mtoto wa kike ana miaka 2.5. Hebu wewe ushangae. Ikilia tu wamuona tayari anza kudemka na nyimbo waimba. Unasikia wapi? Lakini utajiuliza nini wakati nyumba hii yapigwa, nyumba hii yapigwa, nyumba hii yapigwa? Mimi nimesalimika kidogo, nyumba yangu ya mbele ni msikiti, lakini zilizo pembeni zapiga. Ajua mpaka Kihindi Sheikh. Nyimbo za Kihindi mie sizijui, yeye azijua. Zapigwa kwa jirani. Hivi ndivyo familia zinavyovurugika mpaka je dola ya Kiislamu ndio ipite mitaani kituambia kwamba vipi, msipige ngoma, msipige muziki, au si? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliwalea watu vizuri, akawalea kwenye udugu, wakawa wadugu, wakawa wadugu, Ansari na Muhajirina, mpaka mtu ampitisha ndugu yake kwenye mashamba, amwambia ndugu yangu chagua shamba moja uchukue. Ampitisha kwa wake zake, amwambia ndugu yangu chagua mke mmoja uoe katika wake zangu. Akaweka udugu wa Ausi na Khazraji, wakawa ni ndugu baada ya vita kubwa iliyokuwa imepatikana. Na Allah akamwambia, lau anfaqta ma fil ardi jamia, laiti ungelitoa vilivyo ardhini vyote, unataka uwaeke pamoja Ausi na Khazraji, ma allafta baina qulubihim, usingeweza kuwaeka pamoja Ausi na Khazraji. Walakinna Allah allafa bainahum, Allah ndio katumia nguvu yake yeye kawalazimisha wakae pamoja. Kwa hiyo hata Allah mwenyewe na yeye, ikiwa tutasimama kuielekeza jamii na tukapambana nayo, na Allah ndipo atatia nguvu yake, tutashinda kwa nguvu ya Allah. Lakini kwanza sisi wenyewe tuwe tuko tayari. Usije ukamuona mtoto njiani wa jirani yako una mzigo hajakupokea, ukaja ukamng'akia ukaanza kumpiga bakora angalau mbili tatu, uenda fungwa jela. Sisi hatukulelewa hivi. Mie tu basi sikulelewa hivi, na wengine walionizidi mie ndio wanajua zaidi hivyo. Mtoto analelewa na mtaa mzima. Ukipigwa bakora, ukienda kwenu unalia, wauliza he, walilia nini? Ole wako uje useme babu fulani kanipiga. Hata huulizi kwa nini kakupiga. Kwanza baba atavuta bakora akuongeze tena, maana anajua asingekupiga ila umemkosea. Haya, fanya hivyo leo na kesi kubwa itakuja. Alikuwa anataka mbaka huyu, unasubutu ikafanikiwa jamii hii? Tutengenezeni jamii, tunaelewana eh? Haya, nafikiria hiyo sehemu moja inatosha leo, sawa eh? Amezigawa hizo, kuna A, B, C, D, au sio? Alif tutakuja kuanzia alifu. Ameanza sasa na zawaji, ndoa, sawa eh? Ameanza na ndoa kwa sababu jamii inaanzia wapi? Kwenye ndoa, si ndio? Haya, tuje tuone sasa hizo ndoa zetu nazo vipi zina uwezo, ndoa zetu zina uwezo wa kutengeneza jamii ya sawasawa. Tunaelewana? Kuna mtu hajaelewa?
Mimi Yusufu hapo
Ha?
kuuliza babake Yusufu alijua vipi kama alikuwa na uhakika gani kwamba wanawe wale yuko hajani?
Lile ni mtume huo, sawa? Alikuwa ni nani? Ni mtume, ni nabii. Yakubu ni nabii. Kwa hiyo usiulize alijuaje, ni nabii. Nabii ana mahusiano kati yake yeye na Allah, sawa? Sasa wewe mtu ambaye ana mahusiano na Allah, kwa maana anazungumza naye, unauliza kajuaje? Ndugu zake waliporudi Yusufu Walimwambia vipi baba yao? Yusufu kaliwa na mbwa, au sio? Wakamletea kanzu ina damu, akaingia nayo ndani, kanzu akaikagua, halafu akatoka nayo nje, akawaambia amrun ajib, jambo la ajabu sana. Mbwa gani huyu? Huyu ni mbwa kweli huyu? Haya, mbwa ya maajabu sana. Kala nyama ya Yusufu mpaka haonekani, hakuchana kanzu, kanzu haikuchanika. Sawa. Akala lahma Yusufa walam yumazzik alqamis. Mbwa huyu dhibun ajib, asema Yakubu. Maana wale jamaa waliitia damu ile kanzu, lakini walisahau hili, Allah aliwasaulisha kusudi. Sawa. Ataweza kumtafuna mtu kweli mbwa asichani nguo? Kanzu haikuchanika. Sawa. Baadhi ya riwaya zinasema Yakubu baada ya siku tatu alikwenda porini. Alipofika porini akakaa juu ya mlima akasema, ya dhiabi Kanaan, enyi mbwa wa Kanaani njoni wote hapa. Mbwa wote wa Kanaani walikuja. Akawauliza, nani katika nyinyi kamla Yusufu? Mbwa wakajibu, katika sisi hakuna mtu kamla Yusufu. Akarudi na mwanaye Bunyamin, akawakusanya wanawe akawaambia, niambieni ukweli, Yusufu hajaliwa na mbwa. Mbwa wote wa Kanaani wameniambia kwamba Yusufu sisi hatujamla. Wakenda wakamshika Binyamini. Yahudha akaenda akamshika Binyamini akamuuliza, kweli Binyamini, kweli mbwa wamekuja na wamesema hawajamla Yusufu? Akasema naam, wamesema. Kuhuzunika kwa Yakobo mpaka siku moja akasema, ah, mauti ya Yusufu. Akaja Jibril, wanamwita Namus, akasema, akamuuliza, ma adraka anna Yusuf kad mata, kitu gani kimekujulisha wewe kwamba Yusufu amekufa? Yakubu akageuka kumtazama, anamuona Jibril, akamwambia, akasema astaghfirullah, nataka msamaha kwa Allah, mimi imenitoka kama mwanadamu tu hiyo. Jibril akamwambia Yusufu, anna Yusufa ma dhala hayyan, Yusufu yuko hai. Yakubu anamwambia aina Yusufu? Jibril kapotea. Unaelewana? Tukianza kushika kitu kimoja kimoja, shekhe, huu muda hautoshi huu, sababu vitu viko vingi kabisa. Ndio maana unagusa yeye, unagusa Yakobo, unagusa Ibrahim, unagusa. Umeelewa shehe wangu? Na mengi na mengi na mengi na mengi. Tupambane jamani, familia hizi tutakwenda kuwa masuuli kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kweli hatujafanya juhudi. Hatujafanya juhudi. Tufanyeni juhudi. Kuna vitabu vya Kiswahili hivi vipo vingi tu, tununueni, tuwasimamie watoto wetu wanajua kusoma Kiswahili, si ndio? Wasome. Mmoja anasoma, mwenzake wanaka wanasikiliza, ni darasa ile, wanapata mazoezi na nyoyo zao zinafanya nini? Zinazoea katika wema. Basi tutapata angalau afadhali. Naam Sheikh.
Salamu alaikum. Nini tufanye kwa mwanamke ambaye hataki kuswali? Yaani
Hii sijasema mie, au nimetaja taja kidogo, natengeneza jamii.
tunatengeneza jamii.
Basi nafikiri tuache kwenye wiki ijayo, sawa eh? Kwa sababu wiki ijayo ndoa, mafahamiana eh? Tutakuja pengine shekhe atatuambia. Sasa mimi nakuja tu darasani sifanyi mpala, kwa hiyo tena wiki mwenye anasema kakosea ibara. Sasa mimi kwa nini lugha yangu hii? Watu wakosea Kiswahili itakuwa Kiarabu. Eh? Sasa kukosea ibara si kitu cha kawaida tu.
Ndio tena mtu kashakuwa hana maana kwa sababu kakosea nini? Ibara, kakosea neno, kakosea tafsiri. Wewe una akili kweli? Wewe msomi hasemi hivyo. Kwa hiyo tutakuja kuangalia biidhnillahi tabaraka wa taala wiki ijayo hilo swala insha Allah.